Hello Dasturi Aquarium fans. Leo nataka kuelezea kuhusiana na vyakula vya samaki. Kwa kawaida samaki ana vyakula vyake vya asili ambapo sehemu zake zile za asili anazopatikana kama mabwawani kwa wale samaki wa maji chumvi, manake baharini na maziwani. Lakini kwa samaki wa mapambo tuna vyakula ambavyo vya kisasa vimetengenezwa viwandani. Kuwa na flexi, chakula ambacho kinaitwa flexi, na kwa sisi hapa tunacho hii hapa Aquafin. Flexi ni kwa ajili ya samaki wa wadogo wadogo, lakini pia hata goldfish anakula. Na chakula hichi kimetengenezwa kabisa kwa ajili ya balanced diet kwa samaki, ili apate kila kitu ambacho angeweza kukipata akiwa kwenye maeneo yake ya asili kama nilivyosema awali. Lakini pia tuna vyakula ambavyo ni pellet. Pellet zenyewe zina tofauti wake na flexi. Hii pellet inakuwa ni gololi gololi, tofauti na flex. Flex hii yenyewe inakuwa ni kama makaratasi fulani hivi kama unavyokiona hapa. So pellet inatengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya samaki kama goldfish ambao ni wakubwa, lakini pia kama koi fish. Faida ya vyakula hivi vya kisasa, moja ni kwamba samaki anapata balanced diet. Kwa hiyo kila kitu ambacho angepata ziwani, naamini hata kwa asilimia 70-80 anaweza kupata kupitia vyakula hivi hapa. Lakini mbili, havichafui maji ukilinganisha na vyakula vya asili. Na kwa wafugaji wa zamani zaidi wanajua kwamba watu wengi walikuwa wakifuga samaki walikuwa wanalisha uduvi labda kwenye tenki au biskuti au ugali, kitu ambacho maji yanaoza haraka, yanapunguza muda, yanaongeza yanapunguza muda wa yanaongeza muda wa kusafisha. Maana yake ndani ya wiki moja, wiki mbili unajikuta umesafisha tenki zaidi ya mara moja au mara mbili. Lakini ukitumia chakula cha kisasa, maana yake samaki wanakuwa, maji yanakuwa hayachafuki kwa haraka, lakini zaidi ni kwamba wanapata ile balanced diet ambayo kwa wanatakiwa. Kama una maoni yote kuhusiana na chakula, tafadhali share kwenye comment side hapo. Lakini pia usisahau kucomment, kushare na kulike kwa ajili ya kutupa nguvu ya kuendelea kuleta content zingine.